Karibu tena mpenzi msomaji na msikilizaji wa hadithi. Tusome hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha Hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na Hadithi Nyingine. Leo hii tutasoma hadithi ya tano. Abunuwasi alikuwa anachukiwa katika mji wa Baghdad. Hata siku moja watu wakubwa wakamfanyia fitna kwa sultani, wakataka wamuue kwa hila. Sultani akamwambia, Abunuwasi, nataka ujenge nyumba ya juu kwa juu katika hewa. Kama hukuweza kujenga utauawa. Abunuwasi akasema, semanu watan, manake nimesikia, nimekubali. Muda wa kujenga nyumba hii akaambiwa ni siku 3. Abunuwasi akasema inshallah. Akaenda zake nje ya mji, akafanya karatasi zake na miti, akaunga pamoja kwa wanga, akafanya portangi. Portangi likawa moja kubwa, akalifungia na kengele, akafunga na kamba ndefu, akangoja hata wakati wa upepo mwingi, akalirusha, likaruka juu sana, na kamba akaifunga panapo mti. Watu mjini wakaona kitu katika hewa, wasikia na kengele zinalia, wakastaajabu, maana hawajaona kitu kama hiki. Abunuwasi alipoona kazi yake imetengenea, akatoka akaenda kwa sultani. Akataka idhini ya kupanda juu ili aonane na sultani. Akapewa. Alipomwona sultani akamwambia, ile nyumba nimekwisha ijenga Maulana, fungua dirisha utazame. Sultani akafungua dirisha. Abunuwasi akamwonyesha, akamwambia, unaona ile? Akamwambia, unasikia vitu vinalia? Sultani akanena, naam, nasikia. Akasema, hao ndio mafundi wanatengeneza sakafu, na hivyo vinavolia ni nyundo na misumari. Walakini bwana, zimepungua mbao kidogo. Nataka ufanye jamala unipe mbao na watu wapeleke. Sultani akasema, watu hao watapita wapi? Abunuwasi akasema, katika njia niliyopita mimi. Sultani akatoa mbao akawapa watu, akawaambia, pelekeni mbao hizi, mfuateni Abunuwasi. Abunuwasi akawachukua mpaka pale alipofunga kamba, akawaambia, njia ni hii, piteni. Wakasema, hatuwezi kupita juu ya kamba. Abunuwasi akawaambia, sharti mtapita. Wakasema, hatuwezi. Wakarudi hata kwa sultani wakamwambia, hatuwezi kupita juu ya kamba. Sultani akasema, ni kweli, hakuna mtu awezaye kupita juu ya kamba. Abunuwasi akasema, kumbe unajua eh? Mbona basi ukaniambia nijenge nyumba hewani? Sultani asiweze kumjibu, akanyamaa kimya. Abunuwasi akaenda akakata ile kamba aliyoifungia potangi, likaruka likaenda zake. Ndio asili ya mapotangi.